Kubishana na mtu zoba kama yule. Mimi ndo wa ukweli sasa, kwa sababu mimi maisha yangu ya ukweli. Wale umri ule wamepangiwa, yeye na mkewe wote wamepewa sehemu ya kukaa. Si vitu vya fezea hivyo? Wewe umri ule unapewa sehemu ya kukaa wewe na mkewe. Si fezea kubwa kabisa. Wale wote unawaona maadui wangu wanaoshindana na mimi wote wamepangiwa na wanaume wenzao. Ni kitu ambacho hakitakiwi kwenye jamii. Mwisho wake watu ndio maana wanafikiria mbali. Na kweli lazima tufikirie mbali kwa sababu tofauti kwa jinsi jamii inavyotaka na wao wanavyokwenda kimaisha yao. Kwa hiyo wale wasikutishe moyo wala wasikulipuke moyo, usiwe muoga mdogo wangu. Wale watu wamepangiwa na watu wenye ndevu kama sisi. Sawa. Yaani wale hawana maisha ya kutamba. Watasumbua huko kwa watu waliokuwepo mbali na jiji, yani nchi nyingine, si hapa kwa Doto Magari mwenye ndevu za Kizalamu hizi. Wale wote wamepangiwa na wanaume wenzao. Yaani hata wanavyotembea basi tu dunia, hawana mishipa ya aibu, wameombwa na haya. Lakini watakiwa wajifiche, ni aibu kubwa. Hata wale wake zao walikuwa sio watu wa kuwaposti kwenye media mitandaoni. Mke wangu si ukazani, nimemnunulia gari mtoto, aibu, wamepangiwa. Sasa yeye bwana tuache hivyo vitu.
Utofauti wako Doto Magari na wale watu ambao wanajiita machaa upoje?
Tofauti kubwa. Mimi influencer, si unaona wateja wangu ndio mimi, sina tajiri mpiga muziki kila siku narudia. Mimi mfanya biashara, mwekezaji, natangaza magari. Au unaona mimi natangaza? Mimi natangaza magari ndio mpaka nikajulikana. Au unaona nimetokea nyuma kwa mpiga muziki, nasikiza ushuzi wake nyuma, nasikiza ushuzi kama yule. Mimi nimetokea kwenye magari. Sijatokea kule kukaa nyuma ya mtu nisikize ushuzi. Mimi nimetokea kwenye magari. Influencer. Nimetokea kwenye magari, sijatokea kama wale. Nimetokea kwenye magari.
Doto Magari tumekufahamu sana katika upande wa uuzaji wa magari, lakini tumeona kwamba sasa hivi umekuwa mtu ambaye unatangaza deals kibao. Pengine tungefahamu asili haswa ya Doto Magari ni nini?
Asili ya Doto Magari ni ubrandi wangu. Kwa hiyo wengi wamependa na wengi na wananiita kwenye matangazo yao, kwenye makampuni yao, nachukua mikataba. Washaona huyu mtu kafaa. Na siku zote mtu anaosemwa na watu wanapigwa mawe na wale wanaojifanya wao ma influencer wakubwa sijui wasanii, ndio huyo tunampenda. Ndio maana unaona mimi na watu wengi. Unajua mimi ni mtu mmoja lakini na maadui watatu.
Mmoja
Na maadui watatu, Babalevo, Mwijaku, yule mwingine alopinda mgongo.
Nani?
Unamjua wewe? Sasa fikiria mtu mmoja anaoendesha wale watu watatu na sina elimu, maisha ya katalism.
Nani?
Ndio ujue mimi wa ukweli, wale feki.
Mwijaku?
Mazoba, watu wajinga kabisa wale. Watu watatu, mimi mtu mmoja. Na sijasoma, ni maisha ya katalism. Hawalali kila siku Doto Magari, Doto Magari. Karibu bwana. Sijui unanielewa?
Moja kati ya press ambayo alifanya Mwijaku alisema kwamba yeye amekufundisha kazi Doto Magari. Una lipi la kuzungumzia?
Fundishe kazi gani? Maana hata wewe unajua, mimi kazi yangu nauza magari. Haya, yeye alikuwa anauza magari. Nakuuliza, mimi kazi yangu nauza magari. Haya, yeye alikuwa anauza magari Mwijaku. Mimi nauza magari. Yeye ana biashara gani? Yeye si mtu wa kupiga makelele kwa wapiga mziki. Hao ndio ujue, yani hana kauli ya kusema, wameishiwa kauli. Mimi ndio bingwa mwenye mkoa, mwenye wilaya yangu. Wa kwanza Mama Samia Suluhu Hassan Kizimkazi, wa pili Doto Magari, unaona? Namwakilisha mama masaa 24. Pembeni nina diwani wangu, pembeni nina mama. Namwakilisha mama na sitamwangusha mama Kizimkazi. Kwa hiyo ukiongelea habari ukija hapa badilisha sasa hivi waandishi wa habari. Niongelee habari za mama Kizimkazi. Sawa? Au diwani wangu kafanya nini Nyamwiga? Usiniulizie habari za wale. Wale ni watu wajinga, hawapo kwenye formula yote ya maisha. Na ndio maana unaona brandi kubwa kile unaniona masaa 24 nimeenda huku na biashara zangu za magari hivyo. Sijisikii silingi, sina ujivuni, lakini mtoto wa mjini live. Lolote ukijichanganya tunabwaga. Ukitaka kwenu liwe turubai na kwetu turubai litakuwa turubai. Ndio maana unaona mimi nina watu wengi kwa sababu ni mchangamfu. Ukikutana na watu Doto Magari, ndo yule ndo yule, hadi mchangamfu. Kwa porojo zangu za mjini, si unajua udambu udambu wangu kwenye maisha yangu, kichwa changu si unajua knowledge nyingi. Maisha ya katalizimu ya mwenye degree anamsikiza mwenye zero.
Kichwa chako ndo maisha yako. Wewe ni mtu mmoja kati ya familia ya Rayvanny. Yes.
Hilo ndo loliacha kwa mdogo wangu Chui. Sasa hapo sasa unaweza ukanioji chochote cha Chui.
Sasa ukaribu wa Harmonize pamoja na Rayvanny, kuna watu wanasema kwamba hawa watu wanasnichiana vitu kama hivyo.
Nikwambie kitu, siku zote nchi bila maneno bila uongo haichangamki. Sawa, kwa hiyo jua hivyo.
Kwa pale Doto Magari amani ipo.
Amani ipo, wale wote si bado wadogo au watoto wa mjini na watu wanajuana vizuri. Kwa hiyo wale wanataka kuchangamsha dunia, si unajua nchi ilipoa. Kwa hiyo watu wanachafua hali ya hewa, wanachangamsha kidogo. Wewe unavyoona wale watakuwa na ugomvi gani? Wakati wale wote bado mabwa mdogo, yule bwa mdogo, yule bwa mdogo. Wote wanakimbiza dunia kwenye maisha yao ya kazi. Wewe unavyoona kutakutokea nini? Si upendo tu mkubwa.
Bosi mkubwa.
Tajiri huyu namuuzia gari. Rangi gani unaiona hii? Yes, angekuwa naye angetaka kupiga naye picha kutamba. Hapa nyewe namwambia ni gari langu, ana anambia chukua time tajiri, nataka hela. 10 kwa mwenyewe, 2 nifichie.
Ndio tumalize basi.
Haya, tumalize.
Maliza kwanza.
Haya. Mama tayari?
Nakungojea
Haya, nakuja basi. Haya, nakuja. Naona kazi influencer. Lakini ungetaka kuleta Kiingereza chako cha uongo nini? Naongea nao vizuri wateja wangu. Sasa ndo maana wanakuwa wanaletea chuki kwa sababu nina watu wengi. Sasa wanataka kurudi kwao Palm Beach, wakiangalia asubuhi wana Google, Doto Magari, influencer, like za kutosha tu. Wangu naishi naye. Sawa bwana mdogo wangu. Na wale hata siku moja sijawahi kuwauliza au kuwaambia mimi nakaa wapi. Na ndio maana nikauliza, kwani nyie siku zote mnajua mimi nakaa wapi au nishawahi kukwambieni mimi nakaa wapi? Na nikamwambia pale nilikopanga mbona Masaki, twendeni pale nilikozaliwa Brazil chini Kinondoni studio. Ndo kabisa squatter Mchondoloni. Napita kwa jirani yangu naingia ukumbini natokezea mlangoni kwangu. Mbona pale Masaki kabisa nyumba iko barabarani. Hey, kwa sababu mimi ndo maana naona na mashabiki wengi nje ya nchi na ndani ya nchi, haswa mikoani, kwa sababu nimenyooka lifestyle yangu ya maisha, sina matuta, na ndio maana kwa Doto Magari niko brand. Na ndio maana unaona brand kubwa kile unaniona masaa 24 nimeenda huku na biashara zangu za magari hivyo. Sijisikii silingi, sina ujivuni, lakini mtoto wa mjini live. Lolote ukijichanganya tunabwaga. Ukitaka kwenu liwe turubai na kwetu turubai litakuwa turubai. Ndio maana unaona mimi nina watu wengi kwa sababu ni mchangamfu. Kikutana na watu Doto Magari, ndo yule ndo yule, hadi mchangamfu. Kwa porojo zangu za mjini, si unajua udambu udambu wangu kwenye maisha yangu, kichwa changu si unajua knowledge nyingi. Maisha ya katalizimu ya mwenye degree anamsikiza mwenye zero.
Kichwa chako ndo maisha yako. Okay, baada ya hapo tuliona kwamba mwasimu wako Babalevo aliweza kuposti akisema kwamba mdomo mwingi, pete nyingi, lakini mwisho wa siku unaona akaa katika kichaka, vitu kama hivyo.
Mimi siwezi kubishana na mtu zoba kama yule. Mimi ndo wa ukweli sasa, kwa sababu mimi maisha yangu ya ukweli. Wale umri ule wamepangiwa, yeye na mkewe wote wamepewa sehemu ya kukaa. Si vitu vya fezea hivyo. Wewe umri ule unapewa sehemu ya kukaa wewe na mkewe. Si fezea kubwa kabisa. Wale wote unawaona maadui wangu wanaoshindana na mimi wote wamepangiwa na wanaume wenzao. Ni kitu ambacho hakitakiwi kwenye jamii. Mwisho wake watu ndio maana wanafikiria mbali. Na kweli lazima tufikirie mbali kwa sababu tofauti kwa jinsi jamii inavyotaka na wao wanavyokwenda kimaisha yao. Kwa hiyo wale wasikutishe moyo wala wasikulipuke moyo, usiwe muoga mdogo wangu. Wale wote wamepangiwa na watu wenye ndevu kama sisi. Sawa. Yaani wale hawana maisha ya kutamba. Watasumbua huko kwa watu waliokuwepo mbali na jiji, yani nchi nyingine, si hapa kwa Doto Magari mwenye ndevu za Kizalamu hizi. Wale wote wamepangiwa na wanaume wenzao. Yaani hata wanavyotembea basi tu dunia, hawana mishipa ya aibu, wameumbwa na haya.